Mwitikio unakuwepo kidogo angalau mzuri maeneo ya mjini, kwa sababu
Afisa uhamasishaji wa mpango wa damu salama Constantine Chibia anaeleza ukosefu wa elimu juu ya uchangiaji damu kwa jamii ni changamoto kubwa inayosababisha washindwe kufikia malengo.
watu wengi nafikiri kama hawajapata elimu ya kutosha kuhusiana na swala zima la uchangiaji wa damu. Tunaendelea kwa namna moja ama nyingine kuendelea kuelimisha hususan katika mkoa wetu wa Tabora. Niwaombe sana ndugu wanajamii, hasa katika kipindi hiki ambacho kwa sisi mpango wa Taifa Damu Salama tunasema ni kipindi kigumu katika hali ya upatikanaji wa damu. Kumbe tuendelee kushirikiana hasa katika kipindi hiki tunakoendelea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Najua kwamba inaweza ikatokea matukio mbalimbali ambayo yanaweza kuhitaji huduma ya damu, basi tuweze kuwa tayari kuweza kuokoa maisha ya wenzetu ambao ni wahitaji wa damu.
Tatu Mohamedi na kiongozi wa JAI mkoa wa Tabora Tabaru Sanze wanaeleza shughuli walizofanya kwa kipindi cha mwaka huu mbali na uchangiaji damu.
Kama jinsi alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuwasaidia madhaifu mbalimbali, kulea wazee ambao waliotelekezwa, kulea mayatima ambao waliotelekezwa.
Na hii ni awamu ya mwisho sasa, tunafunga mwaka baada ya kuwa tumekwisha maliza mwaka mzima kuanzia miaka hiyo ambayo tumeanza kuchangia damu. Sasa tunafunga mwaka mzima wa kanuni yetu ya kila baada ya miezi mitatu kuchangia damu. Hii itakuwa ni awamu ya mwisho. Sasa tunaanza na program mpya ya mwaka 2020 inshallah.
Zaidi ya chupa 80 za damu zilipatikana kutoka kwa wanajai mkoa wa Tabora, ikiwa ni moja ya utaratibu wa kuchangia damu mara 4 kwa mwaka. Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.